Guys, ndio githeri yangu. Maji ndio inachemka. Mnasikia venye inafanya maji. Tuiweke. Hebu imagine itakuwaje? Sitakuwa sawa? Itakuwa tamu kupindukia. So leo acha tupike githeri ya Qatar. Githeri githenyo ya Qatar. My friend, mimi nimeona ni kama leo nisipokula kakitu. Nasema sitakufa na njaa. Juu na feel like mi niko na njaa. Yaani ninasikia niko na njaa mpaka nashindwa kufanya kazi juu ya njaa. Minyoo zangu sijui ni minyoo sijui ni nini zimekataa kukula mchele, zimekataa kula chapati. Jana nilipika mandazi. Nishachoka na hizo vitu, so nilikuwa nataka kula kitu different. Ikiiva tutajua ni how. Hello guys, mimi naona ni kama njaa itaniua huku Gulf. Guys, mimi nimeshindwa kukula mchele. Roho yangu itaki kukula mchele, roho itaki kukula hata chapati. Hakuna kitu yani natamani kukula isipokuwa chakula ya nyumbani. Sasa guys, kuna tumaindi tulikuwa tumebakingi huku after vacation, venye bro alienda vacation. Tumekaa na hizi mahindi hapa tungoje sijui tupate maharagwe tupike githeri. He, tuko na hakuna maharagwe na maharagwe ni expensive. Ukienda unanunua vitu, ile pesa imebaki inakosa kutosha maharagwe, unarudi. So hizi mahindi zimekaa mpaka zimeanza kukua na ngulu, mnaona? So mimi nimesema ile njaa mimi nasikia juu hata nikikula mchele nakula kidogo, yani nakula kidogo nakosa kushiba. Juu yani nasikia ni kama yani nataka kitu different, kitu tofauti. Na venye World Cup ilianza, mahali sisi tulikuwa tunanunua unga huko Safari na duka ingine hapa inakuanga hapa inaitwa Park and Shop. Tangu World Cup ianze hakunanga unga. Safari nimeenda mara kaa ngapi? But this month sikuenda, last month sikuenda. So nangoja niende end month nione kama nitapata unga. So guys, mi mpaka samulina hata nipate saizi. Before nijue kama kuna unga ya mahindi huku, kabla yani nipate unga ya mahindi nilikuwa nakula unga ingine inaitangwa samulina, inakuanga imemixiwa na mchele, I think tu mahindi kidogo na ngano. But ukikula una feelingi tu ni ugali. So venye nilipatanga unga nikazoea, ndio hizo maragwe. Hata hazina maragwe, hazina nini, nimeweka hizi. Mnaona hizi? Hizi sijui hata zinaitangwaje, nimesahau jina yake. Hizi. Na ni za Waiguru nimechukua tu dogo tu yani. Sijui hata tunatoshana, sijui tutakuwa tunatoshanaje. Kuna kitu kingine hapa sijui inaitangwaje mimi. Naonanga nikichemshia Waiguru. So ndio hizi mahindi hizi mnaziona hizo mahindi sasa. Mimi nimesema hizi ndio napika, ziive saa ngapi? Mimi ndio nitazingoja at least nikule nisikie ni kama nimekula kitu tofauti. Napikanga chapo juu huku chapo za kununua huku ni tofauti na zenye unapika. Mi sijui Wahindi sijui wanapikanga chapati zao aje. Unakula hivi unasikia ni kama ni bigiji. Unatafuna inakosa hata kutafunika. Mi sijui wanafanyangaje chapo. Sijui. Mi nikipika naonanga zikitoka tu kama za nyumbani Kenya. But ukienda kununua hiyo chapo ikuangi ile chapo wewe unajua. So mi leo nikasema wacha nitengeneze hutu tu mahindi juu hizi mahindi zimekaa hapa mpaka zimeanza kukua na ngulu. Bosha zinaitwanga bosha na kinini na Kikuyu ama ngulu na Kikamba. So si mimi niko na wacha nitengeneze guys, angalau leo nikule, yani nikule chakula nzuri. Hii ndio ile chakula roho yangu inatamani. Hii ndio ile chakula yani hata sijui nauliza itaiva saa ngapi guys, mimi nasikia njaa. Nimekula mikate, nimekula kobosi, nimekula mchele, nimekula kila kitu yenye wewe unaonanga ati ni nzuri. Ile kitu wewe unatamaningi pale nyumbani tulikuwa tunatamani tunasema aki nipate kuku. Mwanzo hata kuku ndio hata sitaki kumuona. Yaani unakula kuku mpaka unazoea. Guys, na kuku za huku ni hazinanga taste. So.
So unakula unaona ni kuku, lakini haina ile ladha yenyewe kama zile kuku za ushago. So utakula kuku mpaka ikufike hapa. Nyama utakula nyama alafu pia design wa hao Waarabu wanapikanga si ile design pia si tumezoea. So guys, mi leo nikasema we, hivi ndio mtu alikufanga na njaa. Na imagine ukikufa na njaa na chakula kila kitu iko, lakini moyo inakataa mpaka unaenda kufanya kazi unasikia Unasikia hata mwili haina nguvu cause mchele mi imenishinda. Kobosi nimekula. Na unaona sasa hizi food pia ukizoeana nazo sana sasa roho inaanza kukataa. So before at least tu nini unga ikuje, walisema World Cup unga ikiisha, World Cup ikiisha unga itakuja. Mi hivyo ndio watu wa huko wa super waliniambia after World Cup wataleta unga. So mi nilishinda ngwana nikauliza World Cup na unga, yaani ndege za mizigo ndio zilikuwa zinabeba watu ama mi hapo sikuwa ielewa. Nilikuwa nimenunua ndengu zingine hapo zilikuwa za kutoka Tanzania. Tumekula ndengu. Sasa venye hizo ndengu zilisha guys, mimi hata sitakangi kukula others. Juu others tushakula, at least others nikikula nasikianga at least ni tofauti. Yaani sana sana napendanga kula others na mchele ama others na chapati, others na kupus. Nasikia at least hii ni kitu iko na taste. Sasa venye nilianza kukula hizo ndengu, zilikuwa ndengu from Tanzania, aki zilikuwa tamu. Yaani kitu kama unasikia ikuwa tamu juu ni kitu yenye umekaa miaka, na nilikuwa nimekaa by the miaka mob bila kukula ndengu juu tangu nikuja I think Gulf mimi sijai kula ndengu. Hata nikienda vacation nyumbani kuna zile vitu yani sikulangi. Si ati sikulangi, yani kuna sifikiangi kuzikula. Juu mimi na favorite food yangu ni ugali. So nikiendanga tu home, mi bora nimeshapata ugali, na ndio unaona mi nashindanga kukula mchele cause my favorite food ni ugali. Tangu zamani, tangu zamani. Mi kwangu utakosa ugali. Sasa ndio maana michele inanishinda. Unajua kuna watu wanapendanga hata kama ni wa Kenya wanapenda mchele. So wakikujanga huku Uarabuni hawananga shida ya chakula. But mimi yaki guys, mimi sijui from sijui when mi sijai shiba, nasikianga tu niko na njaa. Juu unakula mchele unasikia Yaani unasikia a. So leo nashukuru God. Leo ni kushiba. Hizi hata ningezipika mapema juu sasa ni lunch time, but hata zikiiva before saa 11 itakuwa tu sawa. Guys, wacheni niwaambie maisha ni ngumu huku Gulf. Na wacheni niwaambie hakuna kitu expensive kama chakula huku Gulf. Guys, chakula ni expensive. Kwanza huku Qatar ni heri wale watu hata wako Saudia. Saudia nasikianga vitu ni cheap. Huku Qatar kuanzia nguo, kuanzia kila kitu. Kwanza venye hii msimu wa World Cup, my friend. Kuna siku ingine nimeenda huko, hiyo siku yenyewe mi unajua sasa uzuri wetu si ma team strong, hata ujaribu kutuaibisha hatuaibikangi. Kitu ya kwanza hatuaibikangi. Hata uambie mtu kitu ati ile kitu unaona ni kama itamuumiza, hatuumiangi. Hata ufanye nini hatuumiangi. Mi sijui ni nini tukikuja huku hati zetu wanga zina change. Hata mi mtu hata uniambie nini, unitukane, uniambie nakaaje, sijui uniambie nini, mimi hata haingiangi kwa akili, haingiangi kabisa. Cause mi hakuna kitu yenye hatujaiambiangwa huku Uarabuni na Waarabu. Juu sometimes unapatana na Waarabu wabaya, unaambiwa vitu mpaka unazoea. So ati mtu sijui ameniambia nini, aki hakuna kitu inaingianga tu, bora mtu asinichape. So mimi nikaendanga tu ile kimbele mbele tu yangu, nishachukua madawa, hizi mavitu zenye nanunuanga za kuwasomesha. Nyanyangu alinifundishanga hakunanga kuacha kama mahindi chini, rogota. Sasa Mimi nimechukua vitu mpaka fish, mpaka nini, mpaka nini, mpaka nini, kama mtu ako na pesa. Na guys, yani mimi ile pesa nilikuwa nimebakisha after kusend money, pesa nyumbani, nilikuwa nimebakisha 100. Na hii 100 ukifanyia hesabu, hii 100 mi ni pesa nyingi, cause hii 100 ni kama rate ni ya 33. So unaona hiyo ni karibu ngiri ngapi? Karibu ngiri 3,500. Ama imefika ngiri 3. Wacha tuseme tu kama ngiri 3 na mi hiyo pesa mi naonanga iko sawa. Juu napatiwa chakula, hakuna kitu mi nanyimangwa na Waiguru, unaona? So mi naonanga hiyo hata nikibakisha hiyo ninunue ma fruits, ninunue unga, mi naonanga hiyo iko sawa. Tumaragwe ndio hutu guys. Hutu ndio tumaragwe. Sasa si mimi nika nini? Mi nikaenda nikachukua vitu bila kufanya hesabu my friend. Hapo kwa counter, hapo ndio nilirudishwa. Nilirudishwa hapo. Vitu zilihesabiwa, naona vitu, acha nini, nipige picha. Vitu zinahesabiwa, vitu zikahesabiwa, vitu zikahesabiwa. Tu vitu nilikuwa nimechukua 1 2 3, maziwa Leban, sijui nimechukua materere, sijui nimechukua moringa, sijui nimechukua samaki, kwanza samaki ya 13 riar, nimechukua soda, nimechukua mkate na nimechukua cake. Yaani tu vitu twenye mi kwa hesabu yangu, hata nikifunga macho, mi Kenya, hata nikipiga na hesabu ya Kenya hata haiwezi fika ngiri ya Kenya sasa. Unajua sometimes unaweza piga hesabu na Kenya venye unaendaga unarogota vitu hapa na hapa na hapa. Na unajua hata nikipiga hesabu na Kenya napiga ile hesabu ya tene. Cause venye tulikujanga huku vitu pia zilichangingi Kenya. Nasikianga siku hizi hata 1000 si kitu Kenya. Venye mi unga imepanda, hata sijui nikienda mi hata nikienda vacation sijui nitasurvive aje juu mimi venye napenda ugali. Sasa mi tume Filipino hapo tukihesabu, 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 tulikasirika. Unarudisha mpaka niliwaambia kwanza hizi samaki rudisheni. Tunaanza na samaki. Wakaniambia hatunaweza, nikamwambia hizo samaki mnarudisha. Mnarudisha. Wacha venye mnatudharau wingi huku nje, huku ndani tukifanya job na nyinyi. Sasa hapa mimi ndio kusema samaki zinarudi. Juu sina pesa ya kulipa samaki. So mimi nikachagua zile vitu niliona za muhimu muhimu, terere, inaitangwaje moringa, juu mimi yenyewe tu dawa mimi siachangi, Leban, soda, mimi nikapiga hesabu soda, mimi nirudishe soda, mimi sirudishi. Unajua soda inakuanga pia kujifurahisha. Guys, wacheni niwaambie. Hiyo siku ndio nilijua vitu ni expensive. Watu walikaa hivi mpaka aki Mkenya mwingine, mchali mwingine Mkenya tu alikuwa zile za, nikamwambia mambo ile tu ile, nikamsalimia haraka haraka, sasa mambo ile, hata sikuwa nataka ashikanishe ile aibu niliingia, but mi sikuwa na feel like, kwani mi sikuwa naona kitu kubwa. Kwani kama una pesa si hauna? So guys, hivyo ndio vitu zilibakingi hapo, masamaki manini, na nikabeba zile vitu wenyewe kwa zatosha pesa ya mpaka wakajamu, ni kama sijui hata wakunirudishia 1 riar. Nikasema tu acha niwaachie hiyo, juu hata hiyo 1 riar ni kubwa. So huku unaweza enda uchukue vitu, uchukue vitu, uchukue vitu, uende ufanyiwe pale hesabu ifike 30,000 ya Kenya. Uambiwe ni 1,000, ukiangalia ile kitu yenye umechukua ya 1,000 ulie machozi. Na usiwahi jidanganya uende hapo hivyo ukule kitu kabla hujalipa. Mimi sijui kama huku watu wanachonganga viazi. But then ningejua huku watu wanachonganga viazi, mimi ningekuwa naenda siku moja nakaa nakula, then nawaambia sina pesa, nichonge viazi. Nichonge viazi, yaani unajua hiyo kwanza unatesa Waiguru kidogo, umeshikwa. Atadu na namwambia Waiguru juu nimeshikwa, wacha tu nimalize kifungo yangu, nichonge viazi, nikuje kesho. So unajua hizo viazi zenye unachonga pia ni raha mstarehe, si kama pia huku kwa Waiguru. Okay, aki sometimes si huwanga tunafikiria vitu zingine hata mtu wa kawaida hawezi fikiria, but ni zile vitu sometimes tunapatananga nazo huku Gulf. Huku Gulf unaweza ukapatana na vitu za maajabu. Na unajuanga ile kitu haitakuua inakumakingi unakuwa strong. So Ukipona lazima tutakuwa unakuwa strong. So guys, mimi nishaanza kumeza mate na meza mate. Nipike hizi ni githeri, nipike. Alafu mimi imagine sipendangi githeri karangwe sijui na viazi sijui nini. Kama ni viazi na ikuwe mukimo. But hizi stories za kukaranga sijui na viazi sipendi. Bro ndio anapendanga. Mi napendanga kwanza hii ya Gulf. Napendanga nikule hivi venye iko, nichukue tu kitunguu, nikarange kitunguu vizuri, ile nikikula ninasikia hiyo harufu ya kitunguu. Bas, nisieke nyanya, nisieke chochote. Hivyo ndio ninapenda, ama hivyo ndio natamani githeri. Alafu asubuhi nikule na chai, turungi na githeri. Hey. Hey. Huku tunavumilianga, ikifika ni wakati wa kukula, mi kama mimi, hey, mi nasikia nimekula kila kitu. Si pizza, hata ukikula mi sikiangi ikiwa na taste. Si sijui sandwich, sijui mi hata sijui. Kuna ingine hata hapa bro aliniambia hii ni nini, akaniambia hata kula. Juu anaona ni kama haelewi hiyo ni nini. Yani I think huku tushakulanga kila kitu, so zile vitu waga tunatamani ni vyakula zetu za huko nyumbani. Alafu we mwenye uko nyumbani maybe unatamani kukula kakuku, unatamani kukula kanyama, lakini ujue nyama za huku si kama hizo za Kenya. Hata sisi tunatamani sana kukula nyama, lakini we ni ya nyumbani. Tunatamani kukula kuku wa kienyeji, Akimbizwe pale nikimuona akatwe shingo. Si zenye huku zinakuanga zimekaa na miaka 75 years kwa freezer, my friend. Na hiyo kuku sio ya kienyeji. Natamani mayai ya kienyeji. Si pia mayai za huku unakula tu mayai lakini inakuanga na harufu ingine mbaya sana. So guys, nimemaliza. Nimemaliza. Nimemaliza kutengeneza githeri yetu. Guys, kuna siku nilienda hospitali na venye nimewaambia hiyo story ya venye niliaibishwa huko kwa kulipa hizo mavitu, ndio nimekumbuka. Nilienda hosi, ilikuwa last month. Jamani, mimi nilikuwa nimeenda hospitali mpaka huko nikajulikananga. Sasa kwenda hosi nini ya Waiguru hiyo, nini yangu, kadi yangu ya hospitali ilikuwa ime-expire. Ilikuwa ime-expire na sisi hatukuwa tunajua. Venye ilikuwa nini ilikuwa ime-expire? Sijui. Mi sijui nini ilikuwa ime-expire. Wait. Nini ilikuwa imefanyika? Yeah, nilikuwa tumeenda hospitali. Kuna time nilienda nini yangu ya hospitali ilikuwa ime-expire, tukaichange, sawa. Aya, siku ingine tukaenda hospitali. Mi mbona ni kama ninasahau nini ili happen, nikalipiwa pesa na mbaba mwingine. Oh, tulikuwa na pesa cash kwa hospitali. Nilikuwa nimebeba pesa cash. Tulikuwa mimi na dereva na tumebeba pesa cash. But hiyo pesa cash si yangu, ni Waiguru anasimamianga. Sasa huko kwa hiyo hosi hawachukuangi pesa, hawachukuangi pesa cash. Sawa, inafaa ikatwe kwa ATM. Na hatukuwa na ATM ya Waiguru. Hiyo siku hata sijui tulitokanga aje aje, because si tukienda mahali kama ni kitu ya, yani kama ni ile kitu maybe kama sasa hivi venye nilikuwa nataka ku renew passport but nikajipata birth certificate yangu huko nyumbani ilipotea. So hiyo time juu sikuwa najua ni nini na nini inahitajika, Waiguru alikuwa amenipatia ATM yake ndio niende huko nika renew passport. So vitu kama hizo, ama kama ni venye kulikuwa na corona, hiyo shida ya corona, yeye anatupatianga nini ATM yake. Sasa hiyo siku ilikuwa tumeambiwa tutoke asubuhi na Waiguru alikuwa amelala. Si tukachukua do na tukaenda. Kuenda We wao zile dawa niliandikiwa nilikuwa sijui nalipishwa sijui ni 10 rial, sijui ni 20, sijui hata sikumbuki ni pesa ngapi. Juu hata hatujuangi juu zinakatwa kwa hiyo ATM, but ikuangi ati ni pesa mob. Si tukaenda tukapatiana pesa cash, tukaambiwa huko hakuchukuangi pesa cash mpaka ukuwe na ATM. So mimi nashindangwa wale watu wanafanyanga job huku nje lazima ukuwe na ATM ya kwenda hospitali ama ije na do ni hapo sijui sasa. Nakwambia, so unajua sasa tumekaa hapo tumeng'ethia, na unajua kwa laini kuna watu wengi. Mimi Waarabu tu walikuwa wanapita tu, Waarabu wanapita. Sijui huyo Muafrika alikuwanga, sijui ni Msudanese. I think ni Msudanese, alikuwa mrefu. Akaniambia atanilipia. Guys, kuna watu wazuri kwa hii dunia. Aliambia huyu msee kata kwa hiyo kadi yangu. Akauliza, are you sure? Akamwambia kata, kwani shida iko? Kata. Huyu akamwambia huyu ni mfanyikazi. Sasa hata ukimwambia akupatie ATM atakutolea wapi maskini wa Mwenyezi Mungu? Vitu zingine hata hivyo yani alikuwa anaambia huyu mtu vitu hapa ndio unapata baraka za Mungu. Hii sadaka hii ukitoa sadaka kama hii ni ile sadaka powerful. Kulipia tu mtu. So mlipie tu na ATM yako hata kama unafanya hivyo. Hey, aliaibisha Waarabu tu walikuwa wanapita zile za hivi, zile za hivyo. So guys, sometimes kuna watu wazuri huku nje, kuna watu wana utu na kuna watu wanyama hawana utu. So guys, mi hivyo ndio tutamaliza hii video. Nakwambia githeri yangu ndio hii. Ndio hii ni nzuri tu nioshe na ihagira saa hizi. Naiweka tu kwa moto saa hizi iive. Leo ni kujibamba. So guys, wacheni nipike na juu tutakula na nyinyi. Hivyo ndio kunaendanga huku Gulf. Sometimes tunakuanga na njaa, na si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa pesa, si njaa, kila kitu ukiangalia kila iko, lakini roho yako inakataa. Kuna ile kitu roho yako inataka kukula ndio ishibe. So leo mimi alhamdulillah nitashiba, nitakula githeri na nitashiba. So guys, thank you very much. Msisahau kusubscribe ndio tuone kama tutafika ngiri. Lakini nyinyi mnaona tutafika ngiri before December tarehe 25? Mnaona kama tutafika ngiri? Inshallah God anajua kama tutafika. Tukifika alhamdulillah, tusipofika pia alhamdulillah. Nashukuru na appreciate wenye wamesubscribe. Yangu ndio hiyo. Githeri yangu ndio inachemka. Mi sijui Watanzania wanaitanga githeri aje. Guys, mi kuna kitu moja mi hufanya nikipika maragwe, nikichemsha maragwe ama nikichemsha githeri, muweka, unaona kitunguu na kitunguu saumu, muweka zinachemka pamoja, muweka hivyo. Hiyo ni style yangu. Mi naambianga watu mimi nilikuwa mama nitilie. Hii ni chumvi. Unaweka na chumvi inachemuka na kila kitu ndio inakuwa na taste ya hizo vitu zote. We, hiyo chumvi ni kama imetosha. Last time niliweka chumvi nyingi. Haya, hii ni curry powder. Curry powder nimeweka, tunamalizana na kila kitu. Hii ni pilipili. Unaona? Hii ni black pepper, unaona? Naweka, then nataka kuweka pilipili. Then pilipili, umeona? Pilipili naweka hivyo. Then achana nayo ichemuke. Ichemuke, ichemuke kwa sababu mimi hii githeri sitaikaranga. Sawa, wachana nayo ichemke. Then haya, hizi mi nataka kunini? Hizi nataka kuzikaranga kando peke yake, alafu githeri peke yake. So hiyo ndio style yangu. Sitazichanganya, sipendi za kuchanganya. Guys, hii ndio sasa mawaru zangu nataka kukaranga.
Hii ndio itakuwa ni kama stew. Sasa badala ya kuchanganya kila kitu, badala nichanganye githeri sijui na mawaru nini, mi napikanga kando juu napendanga githeri ikiwa peke yake ndio nisikie utamu ya githeri. So hapo niliweka dania, kitunguu, nyanya, pilipili hoho na kitunguu saumu. Unaona kitunguu saumu venye nimeikata sijaibonda. Then hapa niliwaambia mi uzuri wa Waiguru wangu anakuanga na viungo fresh. Kwanza yeye huenda anazinunua, sometimes anazishiaga zikiwa fresh. Juu ukiona kama hii ni ya kushagwa hii turmeric, hii ni turmeric, hii ni onion powder, hii ni curry powder, hii ni chumvi, hii ni ginger yenye imeshagwa, hii ni cinnamon, hii ni cinnamon na hii ni turmeric, si ndio tumesema, na hii ni mustard seed zenye nilikuwa nawaambia ni dawa nzuri sana. So hata usipokunywa unaweza ukaikula kwa chakula na bado ikakusaidia. Hii yenye iko katikati ni tule tunyazi wenye mimi jina yake na uwanga na sahau. Na hii ni maji kama Royco Cube ya Kenya. So tunaweka namna hiyo. Obviously chakula ni yetu juu Waiguru hawezi kula githeri. So hii ni yetu. Na venye imekuwa hivyo. Shazoea viungo. Yeah. Itakuwa tu hivi, hakuna kitu kingine. Nika wet soup tu ndio nitaweka. Sipendangi masupu mob mob. Alafu sitaweka kitu ingine, so nitaweka tu maji, kasupu kamaji kidogo, iive na hiyo stew, iive na steam. Pole pole tu, haina haraka. Hii ni malenge. Na nimeweka zote pamoja juu viazi zinaiva haraka. So unajua una testing kwanza viazi, unajua inaivaje. So hii viazi inaiva haraka. So hii ndio itakuwa ni kama stew. Hivyo. So iko na kila kitu, nafunika sasa. Then tuangalie githenyo. Githenyo venye watu walikuwa wanachukia githeri, siku hizi githeri ni kama gold. Githeri yetu ndio hii. Msisahau tulikuwa tumeweka vitunguu, tukaweka curry powder na tukaweka curry. Ai, nasemanga curry powder kama ile ya ushago. Tukaweka curry powder, vitunguu na black na nini, black pepper. So inaiva ikiwa hivyo. Ndio hata kama utaikula ikiwa haijakarangwa iko na ile ladha yake. So wacha kitu ichemke. Githeri yangu ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Imeiva. Sasa ni kuserve na kukula. Unaona black pepper hizo nyeusi nyeusi ni black pepper. Hivyo ndio imeiva. Guys, ndio hiyo stew. Ndio stew yetu. Ndio hii githeri yetu. My friend, hii githeri naitamani kuikula. So hivyo ndio kafood ketu kamekuwa. Karibuni sana. Karibuni tukule. Haya, karibuni, ndio hiyo chakula yetu kama kawaida yangu na ya bro na kachai hapo. My friend, wacheni niingie Kenya kidogo. Na msisahau kusubscribe.